Kitaa, jamaa yangu fulani hapa anaitwa Chilla The Don. Nimemtembelea hapa, kuna maswali mawili matatu alikuwa ananiuliza sana kuhusiana na maswala ya familia, hususan kwa vijana. Kwa nini vijana wengi wanafikia umri wa kuoa lakini hawataki, wanaogopa kuingia kwenye ndoa? Tatizo ni nini? Eh bwana Chilla, tatizo linakuwa ni nini? Kipato au ni nini?
Tatizo zinakuwa kujipanga.
Kujipanga kivipi? Mali, kuwa na mali, nyumba, magari. Mm?
Sio kama sio kuwa na mali nyingi au sio kama unavyosema sio magari.
Mm. Mm.
Hapana. Tatizo zinakuwa kila mtu na mipango yake.
Ndio. Au unakuta mtu bado hajamaliza ujana, anapuyanga huku na kule, eh. Kwa mpaka nafikia hatua sasa mtu anakuwa anaogopa, so, nikiingia huku na kwa kifungoni. Eh?
Hapana.
Eh.
Kama mimi binafsi, mi bwana, kuna mtu nilikuwa naye
Ndio. Mm.
nikapanga naye, lakini mwisho wa siku akaja kuniacha solemba.
Mm.
Mara ya kwanza nilimuuliza,
Mm.
kwanza tulikuwa wapenzi,
Mhm.
tumedumu kama miezi kama 5 hivi au 5.5, kitu kama hicho.
Ndio.
Ikaendaenda, bahati nzuri au bahati mbaya, kaja ule mwanamke akaja kupata ujauzito.
Mm. Ndio.
Huyo kupata ujauzito
Mm.
hakunishirikisha, ila tu alifanya mwenyewe, akaja akatoa ile mimba.
Ndio. Na mlipanga kutoa au yeye maamuzi yake mwenyewe?
Yeye maamuzi yake mwenyewe binafsi, ila mimi sikutaka kutoa kile kitu kwa sababu kile kiumbe mimi nikamuuliza hivi, kwa mfano mimi au wewe, wazazi wetu wakija wangetoa, wangekuja kutoa kama kitu ulichokifanya wewe, kama ulivyofanya hivyo hivi, mimi na wewe tungejuana?
Mm. Mm.
Akasema hapana.
Ndio.
Nikamwambia kwa nini sasa umekuja kutoa mtoto ana hatia, kuja kumtoa mtoto kama huyo ana kosa lolote, umekuja umechukua kiumbe.
Mm. Mm.
Akasema mimi binafsi, yeye kwa yeye mwanamke akasema mimi mambo yangu sijamaliza.
Mambo yake yeye hajamaliza.
Nikamwambia kivipi?
Mm.
Akamwambia ujana bado sijamaliza. Mbona
Maanake alikuwa na wanaume zaidi ya mmoja. Aha. Ndio.
akaniambia mimi mambo yangu mimi sijamaliza. Nikamwambia sasa uliwezaje vipi kuja kushika ujauzito? Akaniambia iliingia tu bahati mbaya.
Mm.
Nikamwambia hamna, sio kweli. Hiyo ilikuwa makubaliano. Kaja mimi mwisho nikaja, kuna kipindi fulani nikaja nikamtambulisha hadi kwa mama na mamangu mimi mzazi.
Mm.
Ya kumtambulisha, nikamwambia mama, huyu ndio yule mtu unakuwa unaongea naye, kwa sababu anaongea naye kwenye simu.
Ndio.
Nikamwambia huyu ndio mtu unakuja kumchagua.
Mm.
Atakuja kuwa mtu wangu, yani atakuwa mtu wangu, yani ubavuni wa kushoto, mwenyewe unaelewa.
Ndio.
Akaambia hamna shida, mimi napenda mwanangu kuja kunitambulisha, kama wewe ndio utakuja mkwe wangu haina shida.
Mm.
Sasa tufanye taratibu ya masuala ya nini hayo ya uchumba, mwisho wa siku ndoa.
Yao.
Kwa hiyo unasemaje? Nikamwambia mama, mambo kama hayo mimi nimeshapanga kwenye kichwa changu.
Mm.
Ila tu jambo hilo tutakuwa tukae tuzungumze, tuyapange, itakuwaje itakuwaje. Akaambia hamna shida. Hapo inabidi mtafute, kamfuate mjomba wako, si unaniambia mfuate mjomba wako mwambie kitu kama hicho, kwa sababu huyu ashakuwa mjamzito.
Mm. Ndio.
Inabidi tufanye taratibu mapema kabla mimba haijaanza kufanyaje, haijawa kubwa.
Ijawa kubwa.
Nikamfuata mjomba nikamuelezea, mjomba akaniambia da, sasa tunafanyaje?
Ndio.
Nikamwambia hamna cha kufanya, inabidi tufanye tu mambo ya haraka haraka imali
Mm.
tumbo lisije kuwa kubwa. Akaniambia hamna shida.
Ndio.
Nikamfuata mama mjomba wangu mimi nilimfuata, akamfuata dada yake.
Mm.
Wakaongea wenyewe, wanajua walivyoongea, wakamaliza, mambo akapangwa haraka haraka.
Mm.
Sasa tunarudi kwa mwanamke kule.
Mm.
Mwanamke nikampigia simu, nikamwambia, nikamueleza hali halisi, nikamwambia bwana, mimi mkubwa nimemwambia kuhusu ujauzito wako kabla hajatoa hapo.
Mm. Ndio.
Nikamwambia mkubwa kuhusu mambo yako, kama una mjamzito inabidi tufanye haraka haraka mambo sio mengi.
Sio mengi, ndio.
Nilipomueleza vile akamwambia kwa nini sasa hujaniambia?
Mm.
Alikuwa kama fulani hivi, kama ana hasira fulani hivi. Yaani kile kitu kama kimekuwa kama kwake cha ghafla.
Cha ghafla, ndio.
Mbona hujaniambia? Nikamwambia sio nikwambia, kitu hiko ndio kishatokea, wewe mjamzito, mimi nyumbani nimekupeleka ukakubali.
Mm.
Na wazazi wako inawezekana wanajua. Kwa sababu bi mkubwa siku zote kwa mtoto wa kike anakuwa mrahisi sana kumjua mtoto wake anakuwa inakuwaje, inakuwa hivi.
Mm. Inakuwaje? Ndio.
Akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia sio itakuwaje, inabidi hapo tufanye haraka haraka tuoane, mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Akaniambia mimi kwa subiri kwanza nifikirie.
Mm.
Sasa kufikiria pale mimi nikaona sawa, haina shida, itachukua siku ngapi? Nikamuuliza hivyo, akakata simu.
Mm. Ndio.
Mimi nikapiga akapokea, nikapiga akapokea, nikapiga akapokea. Mimi nikamwambia bwana muende hewani, muende hewani bi nani, bi mkubwa wangu sasa.
Mm. Mm.
Nikamwendea hewani, kumwendea hewani,
Mm.
mwendea hewani. Nikamwambia jinsi ilivyo, nikamuelekeza, akamwambia basi kwa sababu yeye ndo kasema afikirie, yeye ndo mchukuaji maamuzi, yeye ndo mtu wa mwisho kuchukua maamuzi.
Mm.
Nikamwambia haina shida.
Ndio.
Nikampigia bi mkubwa kwa
Baadaye ikawaje? Kwa huyo mkubwa ulivyompa maamuzi?
bi mkubwa wangu, bi mkubwa wake, bi mkubwa wangu mimi.
Bi mkubwa wako wewe. Eh.
Bi mkubwa wangu mimi kwangu aliniambia subiri kwanza achukue maamuzi, si ndio yeye mtu wa mwisho.
Mm. Kwa hiyo baada ya hapo ile masuala ya ndoa ukakanseli kabisa.
Kaka kabisa.
Haukutaka tena kuingia kwenye ndoa au ulifikiria kitu gani tena kwamba anaweza kuwa na familia au kuingia tena kwenye ndoa, ukachukulia maamuzi gani kwa tukio zima lile lilivyotokea huyo baada ya kukuacha na kuendelea na mambo mengine?
Nikamwambia subiri kwanza kwa sababu jambo lile lilitokea alafu lilitokea kama ghafla kwake yeye.
Ndio.
Kitu alichonifanyia yani kama mtu kama amekuja ameachwa kwenye nini, wanasema ameachwa kwenye mataa.
Mm. Kwenye mataa. Uelekee uende kushoto, kulia au
Yaani unataka upajue yani uende wapi, uanzie wapi.
ah, I see.
Basi
Sawa, sasa pole sana. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo ndio maana unakuta vijana wengi hawapendi kuingia kwenye ndoa.
kuna kila mtu inakuwa inamtokea mkasa tofauti tofauti. Kuna wengine kama kuna baba zangu mimi hapa nilozaliwa naye ndio nimekutana kwa baba.
Mm. Mm. Ndio.
Alikuwa na mke yeye askari.
Ndio.
Anaweza akakaa Dar es Salaam wiki au mwezi, akafanyaje? Akatembea. Na unajua tena shughuli zake, unajua tena wanajeshi hawezi kukaa kwa muda uraiani wewe mtu wa kutoka toka kwenda mikoani tofauti tofauti.
Mm. Mm. Ndio.
Alikuwa na mkewe. Mkewe kabisa, mkewe kabisa, yani mkewe. Wakaja wakazaa mpaka watoto kama wawili, mmoja bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua.
Ase, pole sana.
Sana. Kwa sasa hivi mtoto mmoja.
Mm.
Lakini yule mkewe ana matatizo.
Mm.
Matatizo kama yapi sasa hivi hapo?
Ndio.
Yule mkewe anakuwa anapenda sana vitoto vidogo.
Ndio.
Kuanzia kama miaka 17 hivi, yani ile anasemaje damu changa.
Damu changa, yaani ikitokea ka Serengeti Boys.
Tokea hivi kama hivi. Mimi mwenyewe kuna ishanikuta hiyo.
Eh.
Yaani ndio yuko chanzo cha kwenda kutokukaa kwa blaza ndio hicho. Anapenda tu anataka nini tuingiliane yani tufanye mapenzi.
I say. Hapo si ilikuwa ni vita kati ya wewe na blaza.
Kuja mpaka siku kuna siku nilikaa kama kuna kikao fulani hivi, kuna tukio lilifanyika pale kwake.
Mm.
Nikaja nikaonekana mimi kama mimi ndio nilofanya. Kumbe ilikuwa kama mazingira ya kuja kuchonganisha mimi na yule brother tufanyaje?
Aha.
Yaani tugombane, ni kama mfarakano fulani hivi, yani tusielewane ndani. Mwisho wa siku anafanyaje? Kama bora anafanyaje anifukuze.
Aha.
Nikamwambia mdogo wangu wewe unafanya mimi unaweza kunifanyia mimi kitu kama hicho.
Mm.
Unataka unatembea na mke wangu hivi, wewe unatembea na shemeji. Nikamwambia brother, mimi sijatembea na mkeo, sio hivi na hivi. Nikamuelekeza yale halisi, anajua tena mwanamke kwa mumewe au kwa mwanaume anakuwa kuna vitu sio, anakuwa na vitu gani yani, anaweza akamdanganya akamrubuni mwanamume akamtengeneza vizuri, akaja kufanyaje, akamuelewa, akadi kesi ya kwake, lakini akugeuza kibao wewe.
Mm. Ndio. Mm. Anavitengeneza vile vya ukweli. Mm. Mm.
Ndio ilikuwa kama mimi.
Ndio. Mm.
Kaja ile kesi ikaonekana kama mimi nimefanya mimi nimetembea kweli naye, lakini alikuwa ananitaka kweli kimapenzi, lakini mimi nikamwambia bwana fanyaje, achana naye, kwa sababu yule pale ukiangalia yule pale brother, mimi ndugu yangu yule mwanamke tu amekuja tu pale ndani ya nyumba, mimi nikimfanyia vile, unasemaga malipo hapa duniani, unaweza kumfanyia mwenzako vile alafu kesho kaja kwako, yaani ubaya ukalipizana kwa ubaya.
Mm. Tuachana nayo. Ndio. Alafu kesho ikaja kakuta.
So ubaya ulipe kwa mema, yaani ubaya ubaya.
Ndio.
Ukamfanyia mtu hivyo, mwisho wa siku kesho na kesho kutwa haja kufanyia mwenzako hivyo.
Ndio, ndio.
Nikakaa nikafikiria, nikaona hii sio fair, sio vizuri kumfanyia mtu afu ukimwangalia sasa yule ndugu yangu tu.
Mm.
Japokuwa tujakaa tumbo moja, lakini siku zote anasema udugu unatoka kwa nani? Kwa baba, sio unavyosema wenyewe. Ndio mimi navyosikiaga hivyo, udugu kwa baba.
Ndio. Ndio.
Nikafikiria kwa mambo sio mengi, nikaachana naye. Brother alinifukuza, nikamwambia bwana fanyaje, rudi tena nyumbani. Ngarudi nyumbani nikamuelezea bi mkubwa jinsi ilivyotokea, kwa sababu baba yetu sisi hatukai naye.
Mm. Ndio.
Na sisi mimi nimelelewa sana na mama. Kama mimi nimelelewa sana na mama.
Ndio.
Kwetu sisi tuko wawili tu.
Ndio.
Yeye na mimi basi.
Ndio.
Nikamwambia rudi nyumbani, nikamuelezea halisi mwana bi mkubwa akaniambia basi peleka kikao, fanyaje? Tuyazungumze vizuri, yani ilikuwaje kuwaje mpaka ikaja kutokea hivi.
Mm.
Ikakaa kama wiki hivi. Brother akapiga simu. Bi mkubwa sasa hivi safi, kwema kwema. Akamuelezea jinsi ilivyotokea, akamwambia basi mimi nataka mimi na wewe fanyaje? Uje nyumbani tuje tuwazungumze vizuri na mdogo wako akiwepo na mkeo akiwepo.
Na mkewepo. Mm.
Na jomba zako, baba kwa wakubwa, inakuwa kama kikao cha familia.
Ndio.
Siku zikakaa kweli akaja. Ikatokea kile kitu akaja. Alipokuja akazungumza. Kuzungumza na mimi sasa nikamwambia bwana nifanyaje? Kujisafisha sasa na mimi bwana nifanyaje nitoboe siri yake.
Ya yule mwanamke sasa.
Yule mwanamke jinsi ya mambo alikuwa anafanya. Nikamwambia brother sikia, wewe mtu mkubwa, wewe mkeo wote hapo nyinyi wote wakubwa, mimi peke yangu ndo mdogo.
Ndio. Ndio.
Shemeji bwana anapenda sana wanaume.
Hususani hawa wadogo.
Sana sana sisi damu changa, mnasema wenyewe damu changa kuanzia miaka 17, 18, mwisho sio 25 ndo anapenda design hiyo.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Akaulizwa mwanamke, je, mambo anaosema shemeji yako kweli?
Shemeji yako ni kweli?
Shemeji bwana, kusema kweli ndo tulimshika pabaya. Yaani nasema tulimshika pabaya kama msumari umechoma kwenye kidonda.
Mm. Ndio.
Shemeji bwana la kuongea hana. Akaniuliza brother sasa, akaniuliza kaka, una uhakika gani?
Mm.
Nikamwambia mimi kuna siku nilimkuta kabisa, ila yeye hakuniona, lakini mimi nilimuona.
Mm. Ndio.
Nikamwambia pale kwako pale dukani pale nje, ukishatoka nje mbele yako hakuna duka?
Mm. Mm.
Lipo. Kuna kijana pale anakuwaga anakaa sana pale muda wote, ukitoka tu, ukitoka nje unakuwa unamuona yeye, sio anafanya kazi gani yule kijana.
Mm. Ndio.
Yule mimi alikuwa rafiki yangu.
Mm.
Nikamwambia yule alikuwa rafiki yangu, kwa na mambo yote anaweza akakaa hivi akakaa unapiga naye story.
Ndio.
Nikitoka mimi, kwa mfano kama mimi ndo mimi nakaa mule ndani, akikaa na wenzake anahadisia story za yule mkeo.
Mm. Za yule mwanamke ambaye ndio shemeji yako wewe.
Anakuwa anaingia ndani, anaingia ndani, vitu vile vya mule ndani vyote anavijua.
Mm.
Anasimulia bwana mule ndani mule kuna hiki na hiki, kitu fulani kimekaa sehemu fulani, kitu gani kimekaa. Yaani anavitaja vitu vyote kwa mule ndani kama anaishi mule ndani. Na mimi hata siku moja sija kumfanyaje, sija kumhadisia.
Mm.
Wanasemaga sio siri ya kambi haijui si mwandishi sio vipi.
Ndio.
Akamuelezea jinsi ilivyotokea, akanauliza shemeji, je, anaosema kweli?
Mm.
Shemeji hana la kuongea, kwa sababu ukiangalia vitu vyote ninavyohadisia ya kweli. Akaambia cha nini kujiridhisha.
Mm.
Akamwambia siku afanyaje? Siku ile ile akamwambia hapa sitoke mtu, naenda kumchukua yule mtoto yule kijana aje hapa.
Akaenda akamfuata.
Akaenda akamfuata akamkuta kweli kakaa pale pale. Yaani huyo tuseme sio anakula pale pale, analala pale pale, yaani haieleweki.
Se. Kwa hiyo tuseme yule mwanamke alikuwa anatoa huduma yote.
Huduma yote alikuwa yani kijana kilikuwa kama kibenteni chake.
Ah.
Alikuwa anampa huduma zote, yani kama alikuwa anampa mumewe naye anampa hizo hizo.
Da, se.
Kijana akaletwa pale akaja kuthibitisha, akamwambia kweli mimi yule kijana mimi ananipa kila kitu ninachotaka. Umeona nguo hizi? Hizi nguo mimi ananunulia yeye.
Mm. E bwana.
Nimekuwa kama kibenteni chake.
Da, se.
Ndio hicho bwana. Kwamba bwana wanawake hawa wanasema vizuri, wanawake ishi nani kwa akili, lakini ndio hivyo, japokuwa mama zetu lakini wanazingua sana.
Kwa akili sana. Mm. Ya, sometimes kweli ni pasua vichwa, lakini tunaishi nao kwa akili.
Wanapasua vichwa. Sasa
Sawa. Kuna jambo jingine hususani ukiwa kama kijana. Je, unaweza ukamshirikisha mpenzi wako kwenye kila kitu unachokifanya? Kwa mfano kwenye masuala ya utafutaji.
kila kitu.
Umepiga chimbo, umetusua hela kiasi kadhaa, utamwambia bwana, hii hela nimepata sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Hapana.
Mm.
Kuna mambo mengine bwana anakuwaga ya siri. Huwezi kumwambia mwanamke yote.
Ndio. Mm.
Unaweza kumwambia mwanamke mambo yote, mwisho wa siku akakuomba kwa garanti.
Kwa hiyo tushauri nini vijana wenzio? Kwa sababu sisi wengine tukikolea kwenye mapenzi basi tunajigaragaza, tunajiachia kila kitu.
Ushauri kama hizo mnazitoa mpaka za kwenye upinde wa suruali.
Eh.
Hata kama uliweka akiba.
Eh. Eh.
Kuna wengine, kuna vijana wengine kama mimi wakikolea kwenye mapenzi wanasema hata kama unajua tena ukifika kwenye mambo yale wanasema shebele,
Mm. Mzagamuano.
mambo ya shebele shebele yale, mpinduane mpinduane.
Eh.
Sasa ukitokea kidogo lazima zingine nimeziweka kwenye ndani ya suruali hapa kwa ndani kuna kifuko nimejitengeneza.
Ukitekenywa kidogo umeongea. Ndio.
Kuna wengine wapo design hiyo. Ila kuna wengine mikazo.
Ndio. Hawezi kukwambia kila kitu.
Hawezi kukwambia kila kitu.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako. Nadhani next time tutaongea mambo mengine mengi zaidi.
Hamna shida.
Poa, shukrani.